Hivi Lilian hamunielewi? Sawa? Nimesema kwangu sitaki kumuona aondoke. Yaani hivi aondoke kuanzia leo, sitaki kumuona kwangu, aondoke.
Jisiwe.
Odi. Odi.
Karibu. Za asubuhi shem.
Hakuna cha asubuhi hapa, umeelewa? Hakuna cha asubuhi hapa. Mume wako yuko wapi?
Yupo ndani.
Mwite na shida naye.
Joziwe, kuna nini? Kulikoni?
Hakuna cha likoni hapa. Kwani mke wako hakukuambia wewe? Ha? Hakukuambia kwamba ulikuwa utoke hapa kwangu? Chukueni kichwa cha kwenu muondoke. Siku tatu zimepita na waona tu mko hapa kwangu. Kwa nini? Kwani huna taarifa kwamba ulikuwa utoke kwangu hapa?
Lakini Joziwe, hebu sikia, haya mambo yanazungumzika, unaona eh? Alafu kumbuka yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja, mshikaji wangu. Eh? Haya ni maisha.
Eti nini? Yanazungumzika, si ndio? Wewe ile siku ile mimi ulinipa nafasi ya kuzungumza hapa? Ha? Ulinipa nafasi ya kukuelezea basi kwamba hili jambo lilikuwa moja mbili tatu, ulinipa nafasi. Tofauti na kwanza kunipiga ngumi mimi hapa. Au lengo lako lilikuwa ni wewe kunizalilisha na mke wako, si ndio? Yaani sasa unizalilishe mimi mbele ya mke wako pamoja na Lilian, si ndio manake? Usinifanye mimi mjinga taila mpumbavu nisiyejielewa hivi. Sasa ni hivi, toka kwangu. Right now, chukua kitu cha kwako uondoke. Alafu hapa ni kwangu mimi. Huwezi kunipangia mimi kitu chochote cha kwa tusungue kitu gani hapa? Eh? Chukua kichwa chako, hapa ni kwangu mimi, hujui thamani hata ya tofali hata moja hapa kwangu. Na kichwa leta hapa ni nini?
Lakini
Hakuna cha lakini hapa, umefuata nini hapa? Kwani si kule?
Joziwe.
Sikiliza, yanakuhusu haya. Wewe si kwako kule, wewe si kwako kule, rudini kule.
Joziwe, naomba umuelewe mwenzio. Hebu naomba basi umsamehe Mati. Hmm? Mtaishi hivi mpaka lini? Eh? Siku ile tumekaa kikao nikajua kabisa labda hasira zikiisha utamsamehe. Lakini ndio kwanza naona hasira inazidi kupanda. Tayari tumeshakaa tukazungumza. Nilitegemea kwamba utamsamehe.
Hivi una akili timamu kweli Lilian wewe? Unajielewa vizuri? Ile siku ile tulikaa hapa.
Ndio.
Sasa nilikwambia kwamba yameisha haya mambo. Mati, naomba uondoke kwangu. Yaani sasa hivi naomba uchukue kichwa cha kwako uondoke. Na mimi ndo na maamuzi hapa kwangu. Nani akae na nani asikae. Sasa ni hivi, ondoka kwangu. Right now, ondoka kwangu. Chukua kichwa cha kwako ondoke. Beba mke wako, beba vitu vyako ndani, sepeni. Sitaki kuona kwangu nyewe vipi? Nang'ania hapa ni kwenu. Mlinisaidia na kujenga hapa. Unajua hata thamani ya tofali hata moja hapa. Shenzi nini? Ondokeni, sitaki kuona kwangu.
Bwana Joziwe, naombeni tukae tuyazungumze. Bwana Matias anaishi chumba hiki, wewe unaishi chumba kile, Lili anaishi chumba kile, mimi naishi chumba kile. Sisi ni wanafamilia. Jambo lolote linapotokea katika familia hii, tunaitana pamoja. Tunafanya mazungumzo yaliyo sahihi, ni wapi tumekosea, wapi turekebishe na wapi tuweke sawa. Tunaomba tuyazungumze, tuyaweke sawa, tuishi kama maisha ya zamani. Nadhani kwa hiyo tumeshanielewa. Tunakuomba lakini
Naomba uyapotezee ya zamani.
tuyazungumze, tuyajenge vizuri, tuyamalize masuala kama haya.
Fungue mwanzo mpya. Ndio.
Ndugu zanguni, kama jinsi alivyosema mwenyekiti kwamba sisi ni ndugu, inapaswa tukae tuyazungumze, tuyajadili kwa pamoja. Bwana Matias amekosea na anatambua kosa lake alilolifanya mbele ya familia hii. Lakini pia naweza nikasema kwamba Bwana Joziwe, nadhani kosa hili unaitambua vizuri. Sisi bana tunaomba umsamehe Bwana Matias kwa kitendo ambacho alichokifanya.
Sawa, kama atakuwa amekudhalilisha, amekuaibisha, tunakuomba sisi kama ndugu tumejikusanya mara hapa kwa niaba yetu sisi sote ambao tulioko hapa, naomba umsamehe Bwana Matias. Leo kwangu, kesho kwako, kesho kwa Lilian. Tunatakiwa tusameane. Najua una hasira. Hasira hizo zinaomba zipunguze ndugu yangu. Zipunguze. Jaribu kusamehe, samehe 7 mara 70. Ukishamsamehe mtu anaitambua kosa lake, anajua kwamba amekosea wapi, amefanya nini, na ndicho maana tumejikusanya katika mahala hapa kwa ajili ya kuomba msamaha au kumwombea msamaha mwenzetu. Kuwa na moyo wa uvumilivu, kuwa na moyo wa subira, kuwa na moyo wa huruma. Kuwa na moyo wa huruma. Msamehe Bwana Matias.
Ni kweli kabisa Joziwe. Unajua Mati amelitambua kosa lake. Na ndio maana amejishusha kukuomba msamaha. Joziwe, punguza hasira. Punguza jazba, msamehe mwenzio. Mtaishi hivi mpaka lini? Sasa hatujawazoea hivyo. Sisi sote ni ndugu. Naomba umsamehe. Amejishusha kama ulivyosema. Nyumba ni nyingi za kupanga, lakini yeye anataka aishi hapa kwa sababu tu mnaishi vizuri, tunaishi kama ndugu. Msamehe tu, hakuna aliyekamilika. Aliyekamilika ni malaika peke yake. Msamehe mwenzio.
Shemeji, naomba tu tusamehe. Mimi sikutarajia kabisa kama tutafikia huko. Mimi kuja kuwazima ndoo, lengo langu alikuwa baya. Na wala sikufikiria kama mamangu atachukua hatua kama hiyo kwa tukio aliloliona. Tusamehe sana shemeji yangu. Nakuomba tusamehe.
Joziwe, wewe ni mwanaume. Ni mara nyingi sana tumeshakaa vikao, ni zaidi ya mara 4 tunajaribu kuzungumza na nakuomba msamaha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza amani. Lengo ni kuhakikisha tunatengeneza amani. Lakini hebu imagine hata kama ingelikuwa ni wewe, eh? Jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Eh? Hebu fikiria kitendo kile hata kama ungelikuwa ni wewe. Eh? Lakini yote yamejitokeza, tumeamua kuacha nayo. Sasa pamoja na yote yaliyojitokeza, mimi naamua kuomba msamaha, yaishe. Eh? Kuna nyumba nyingi, sasa umeshatufukuza hapa, tuondoke. Eh? Na mimi ningekuwa tuna uwezo wa kuondoka mahali hapa tukaenda mahali popote. Lakini kumbuka sisi hatuwezi kufanya hivyo. Eh? Kuna kesho na kesho kutwa. Tuna uwezo wa kuondoka mahali hapa na tukaenda mahali popote, nyumba zipo nyingi.
Sasa si uende. Kama unaweza kuondoka hapa nenda. Kwani hapo unafanya nini hadi sasa hivi? Unafanya nini? Si unaweza kuondoka? Chukua kichwa cha kwako, chukua mke wako, sepeni.
Joziwe, cool down. Cool down.
Cool down kitu gani? Sasa msema kwamba anaweza kwenda kutafuta chumba kingine akaenda kuishi. Sasa aende, kwani hapa mimi namzuia? Namzuia, sasa aondoke.
Joziwe, hizo tunafahamu ni hasira. Una hasira za karibu sana. Punguza hasira.
Musa, mimi ni mwanaume. Sawa? Mimi ni mwanaume tena najitambua sana. Tendo alichonifanyia mimi huyu ni kunizalilisha mimi mbele ya mke wake pamoja na Lilian. Kanipiga mimi ngumi wale. Kanipiga mangumi na mwangalia na sijamrudisha hata ngumi moja. Afu leo anakuja kuongea kwamba mimi ninaweza kwenda kutafuta tu nyumba nikaenda nikaishi. Sasa aende, kwani mimi namzuia? Aondoke. Mati, chukua kichwa chako ondoka, nenda. Sijakuzuia mimi hapa.
Joziwe, hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kuondoka mahali hapa.
Si uende, si uende.
Lakini kumbuka tunatafuta amani. Mimi ninachokifanya hapa naomba msamaha kwako yaishe. Joziwe, sisi ni wanaume. Kuna kesho na kesho kutwa. Eh? Please, haya mambo yaishe. Ninakuomba tafadhali. Mimi ni mwanaume. Na sio rahisi mwanaume kufikia hatua kama hii nikaomba msamaha kiasi hiki. Lengo naomba yaishe, please. Joziwe, sisi ni wanaume. Naomba mambo yaishe, nakuomba tafadhali.
Please. Sisi ni wanaume JOZIWE.
JOZIWE. JOZIWE bado ana hasira sana. Bado ana tempa.
Pole, pole shemeji.
Pole sana Bwana Matias.
Usijali, bado ana hasira. Kila kitu kitakuwa sawa. Pole shemeji.
Bwana Matias. Mimi na imani mambo yatakaa sawa tu. Tutakaa naye tena kwa mara nyingine, tutazungumza na mambo yote yatakaa sawa. Hizo ni hasira. Bado ana hasira. Bado amejawa na jambo kifuani mwake. Na imani akikaa kitulia, hasira zake zitaisha na zitapoa. Tutazungumza naye tu. Kuwa na amani Bwana Matias.
Hapana mume wangu, hapana, sitafanya kitu chochote. Mume wangu hapana, utamuumiza.
Oya.
Ah, nishafika hapa.
Ah, sawa nakuja. Oya.
Unaje?
Nasema vipi?
Semaje?
Shwari.
Uko poa?
Safi, uko poa?
Sasa safi, nipe mchongo hapa.
Ah, fresh, mambo yanaenda.
Poa poa.
Voi. Ile jambo ambalo nilikupa, mfanya kuipotezea, sawa?
Kaka, taipotezea vipi? Na watu nishawaandaa kwa ajili ya kazi. Unajua unaniangusha.
Najua unachokizungumza na nafahamu hisia zako. Ila kibinadamu tu mimi nimeona hili swala niachane nalo. Yaani in short nilipotezee kabisa. Unaelewa? Maana haya ni maisha tu. Au sio?
Sawa, shikaji, nitawaeleza nini?
Kwa hiyo nenda kwa wapange, kawaambie bana jamaa kaona ailishe kabisa hii issue hapa. Sawa.
Sawa.
Unajua siku zote nakwambia usilipe ubaya kwa ubaya ndugu yangu. Au sio?
Haina noma.
Poa, nini fresh.
Ngoja mimi nikawapange washikaji. Kama vipi?
Nakuelewa.
Tupotezee kiivo yani.
Haina noma.
Poa poa, baadaye sasa.
Poa poa.
Poa.
Oh, bro. Oh, asikia. Oya, vipi? Ah, tulia. Wewe mpuzi unajifanya kwa mtaa mtaa.
Kwani nimefanya nini?
Wewe mtu tulia basi.
Sikiza basi, nini?
Shuka chini. Ah, shuka chini bana, unajiona kwa mtaa mtaa.
Nimefanya nini kwani? Wewe, si nimefanya nini kwani wazee?
Oh, kaka vunja.
Nimekosa nini lakini? Nimefanya nini wazee?
Oh, bro, vunja wewe. Tembo kabisa huyu. Vunja, piga. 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 Hawa ni mabanzi ya uso hawa. Mabanzi ya uso hawa. Hebu tuliza huyu mwili. Unaziba kuja kuua sisi. Mabanzi ya uso hawa.
Unaziba.
Unasumbuaje wanangu wewe? Tulia bana.
Oya mwanangu.
Takuvunja kichwa sisi. Kaa kilembo tu, kilembo kilembo na kati mama mpumbavu mmoja wewe.
Zetu. Shem.
Be.
Habari ya wakati huu?
Salama, kwema.
Kwema hali.
Tuendelea vizuri.
Mimi natoka.
Sawa.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Haina shida.
Ah, Shem. Matias. Matias. Mbona sikuelewi? Unatoka na damu tu. Damu zinatoka. Umekuwa na nini Matias?
Mama, umekuwaje?
Mbona usemi?
Mume wangu. Mungu umekuwaje?
Umekuwa na nini Matias?
Mungu si uniambie shida nini lakini.
Kulikoni?
Mume wangu. Mungu umekuwaje?
Sizungumze basi, ni kitu gani ambacho kimekukumba?
Mume wangu. Mungu si uniambie shida nini, mbona unatoka na damu hivyo? Ah? Shida nini? Mungu si useme, umekuwaje?
Shem, naomba uzungumze naye.
Be. Sawa, acha mimi niongee naye.
Sawa, baadaye tutarudi baadaye.
Aya.
Basi sawa Shem.
Sawa. Mungu ni nini? Umekuwaje? Ah?
Wewe, nilikwambia nini na mmefanya nini?
Nimefanya nini?
Oh, haujui ulichokifanya, si ndio? Wewe si nilikukataza kwa msimpige yule jamaa. Sasa kwa nini mmempiga? Kwa nini mmempiga?
Sio kosa langu. Kipindi unaniletea taarifa, mimi nilikuwa nishawaambia washikaji, walikuwa washaanza kazi. Na nimefika hapa nyumbani, washikaji wamekuja, wanataka hela yao.
Okay. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuhusu pesa yao utajua wewe unawalipa vipi. Alafu Siku nyingine nikikupa mchongo uhakikishe unaufanya kwa makini, mshenzi mkubwa wewe. Bavu wewe. Bavu.
Shem, vipi hali ya Matias? Anaendeleaje?
Hali ya Mati bado. Lakini jana usiku nilijaribu kumkandakanda kidogo. Lakini leo toka asubuhi mpaka sasa hivi bado amelala hajaamka.
Vipi? Naweza nikamuona?
Ndio, unaweza kumuona.
Basi sawa. Matias. Matias. Sawa. Mr. JOZIWE pamoja na Mr.
Naam.
Matias.
Yes.
Nadhani hiki kikao ni cha pili sasa. Kikao kilichopita kile hatukupata suluhu, lakini kama tutakuwa na dukuduku ndani ya mioyo yetu, hakuna atakayemsaidia mwenzie. Wanasema kwamba unapomsamehe mtu hata Mwenyezi Mungu anatoa neema zake. Nadhani tumeelewana, Bwana JOZIWE pamoja na Bwana Matias.
Labda mimi niseme tu hivi Bwana Matias kwamba najua mimi kama binadamu nimekaa nikagundua kabisa kwamba sometimes hamna sababu ya mimi kuendelea kuwa na kaidi kuhusiana na swala la wewe ku apologize kwangu, kuomba msamaha, na mimi nashindwa kukusamehe. Kwa hiyo kama binadamu nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nikagundua mimi mwenyewe nakosea, kwa sababu hata Biblia inakwambia samehe 7 mara 70. Nisamehe kwa kutokubalia ombi lako kwangu.
Asante sana ndugu yangu. Mimi naweza kusema hivi Bwana JOZIWE, kikweli moyo wa binadamu unaweza kuchelewa kuamini, hasa kutokana na kile kitu ambacho unaweza ukawa hujakielewa, na ndio maana Waswahili wakasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nikushukuru kwa kuliona hili, maisha yaendelee, kwa sababu baada ya hili kuna mambo mengine, huenda hapa katikati kuna baadhi na vitu vingi tumevipoteza, lakini na imani sasa baada ya kuwa tumerudisha mahusiano, nina imani mambo yatakwenda vizuri, na nina imani huenda tukafungua baraka nyingine ambazo hatukuzijua kama zipo. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu na Bwana Musa, asante sana. Nafikiri maisha yataenda vizuri.
Mimi Mr. Matias, mimi kwanza nikushukuru kwa kumsamehe Mr. JOZIWE, na Mr. JOZIWE mimi naomba nikushukuru kwa kumsamehe Mr. Matias.
Ya, ni kweli, lakini kuna jambo ambalo binafsi kijaribu kulitafakari naona kabisa kama sitolizungumza binafsi nitakuwa sijautendea haki moyo wangu. Bwana Musa,
Mr. JOZIWE,
utaniwia radhi kwa sababu wewe nilikuwa nimeshakwambia situation nzima ilivyokuwa, lakini naona ugumu, japokuwa uko umenishauri kwamba niliache tu hilo swala, lakini binafsi naona kama kuna ugumu fulani hivi, tabaki na maumivu ndani ya moyo wangu.
ni kweli.
Bwana Matias,
Naam.
mimi naomba unisamehe sana ndugu yangu, Nisamehe sana. Unajua wale vijana ambao wewe walikupiga mimi ndio nilowatuma. Hivyo naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Bwana Matias.
Mati, naomba unisamehe ndugu yangu.
Hivi kweli jamaa yangu ninaumia, ni kumbe ni kwa sababu yako.
Bwana Matias. Hebu tafadhali. Tumekaa kuzungumza na kujadili mambo kama haya, lakini bado tena mnashikana mashati.
Matias, I'm sorry. Yaani ninaposema I'm sorry namaanisha I'm sorry jamaa yangu, nimekosea. Bwana Musa. Siwezi nikavumilia hili swala, ndio maana namwambia Matias. Matias, naomba unisamehe jamaa yangu.
It's okay.
Naomba unisamehe.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. It's okay. I'm fine. Naomba unyanyuke ukae. Naomba unyanyuke ukae. Amka, amka. Kwa hiyo mimi nikuombe haya mambo yaishe na tugange yajayo. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante bwana Mati, mimi nashukuru sana kikweli.
Na mimi nashukuru pia. Bwana Musa,
safi sana. Unajua nimefurahia sana mkipeana mikono. Kikweli nimefurahi sana na nimeenjoy sana. Sikutegemea kama mtapeana mikono hivi.
Wanaume wamesema.
Kabisa. Mr. Jose. Bana, mimi nashukuru sana. Na imani kwamba mmesameana na hamna dukuduku kila mmoja ndani ya moyo wao.
Na haya maisha ndugu yangu. Unajua palipo na wanaume huwa hapakosi suluhu.
Ni kweli.
Nafikiria na maana tumekaa wanaume hapa, hakuna mwanamke ambaye tumejaribu kumshirikisha kwenye hili. Wenyewe asubuhi tuwaone ni amani amani.
Sawa kabisa. Hiyo tumekaa vizuri. Hiyo tunaweza tukagonga kidogo cheers.
Au sio?
Unajua tena mambo tena. Haya ndio maisha.
Kweli kabisa.
Haya ndio maisha.
Kuna maisha mengine baadaye kabla ya hapa.
Ndio maana
Si ndivyo?
Ya, ni kweli.
Ndio kitu kama hicho.
Kwa hiyo hata sasa hivi hata kama ni connection sasa usisite.
Hilo nimesema mzee wa connection ni Bwana Musa. Tupe connection ndugu yangu.
Kiukweli sasa hivi mambo nisi mambo yatakata tulia tu. Kwa hiyo masuala ya connection tutapeana tu.
Au vipi?
Unajua sasa hizi tunahangaika huku na kule, kuna ndio hivyo. Sasa maisha sasa hivi ni kujichanga.
Sema kodi yangu sisahau mwana.
Kusema kodi? Kodi.
Alikausha jezi na muangalia.
Swala kama hilo. Kodi yako yenyewe ipo. Ukisema sasa hivi naweza nikaingia ndani kwa kupatia kodi yako.
Au vipi?
Kwa sababu mimi naiandaa kabisa, nikishaiandaa kwamba mwisho hizi tarehe sasa hivi za mwisho wa mwezi nimeshakaribia, kwa sababu babu mwenye nyumba.
Hapana.
Alisema tofali umechangia? Umechangia tofali.
Hapo kwangu.
Kiamua leo mnatoka. Mnatoka. Lakini sasa hivi
Mati ameanza bwana. Ni hasira tu maji.
Babu uliposema kwamba alisema swala hili swala moja. Ulichangia tofali na moja. Na sisi ambao tujajenga ndugu yangu tukasema tofali sasa babu si 1200 si bloko si 150 choma, bado trip ya mawe, bado mchanga, bado bati.
bado trip ya mawe, Wewe
Babu ambao tujajenga kumbe tunateseka.
Hamna bwana.
Jitahidi tujenge.
Sameheni ndugu zangu. Unajua hizo ilikuwa ni hasira.
Ni kweli, ilikuwa ni hasira. Kwa hiyo mimi na imani kwamba mambo yamekaa vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa tupambane tu.
Haina shida.
Ukikwama usisite ndugu yangu kwamba bana Mr. Musa njoo nigongee mlango bana nimekwama shilingi 50,000 babu. Mimi nakupa tu. Kwa hata kama bwana Matias naye akikwama atakufika. Na mimi nikikwama nitafika kwa Matias.
Unajua mimi nimekwama tayari. Kwa hiyo inabidi hiyo 50 nini?
Utakuja kwa ndugu yangu kwa mazungumzo.
Sio kana mimi na kupigwa na shemeji. Siku imeingia jamani.
Ni kweli.
Basi poa, sio mbaya. Mimi Naomba
Pamoja sana.
Kesho alfajiri sana nitawahi kazini.
Naam.
Kwa hiyo tutaonana mchana.
Haina noma.
Basi sawa, wanasema kwamba maisha yaendelee.
Kama kawaida.
Yes, maisha
yaendelee.